Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba wazazi na walimu wana kibarua kigumu cha kumfunza mwanafunzi mwenye ulemavu wa aina yoyote.
Ila kwa mwanafunzi mmoja kutoka shule ya masomo maalum ya Tudor, kaunti ya Mombasa, ana ulemavu wa tawahudi pamoja na ulemavu wa kusikia.
Japo hii ni changamoto ambayo ameishi nayo kwa miaka 9 sasa, wepesi wake wa kusoma na kupenda teknolojia umempa motisha mzazi wake baada ya walimu wa taasisi ya masomo maalum kutambua weledi wake.
Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki ni kwamba changamoto kuu ni kwa ndoto yake kutimia kutokana na uhaba wa shule maalum zinazolenga kuwashughulikia watoto wenye matatizo haya.
Mwanafunzi Bramwel Miriti anaonekana mchangamfu akikagua maua shuleni akiwa na mamake Mercy Miriti ambaye ni mwalimu katika shule ya msingi ya Tudor. Bramwel mwenye umri wa miaka 9 ana ulemavu wa kusikia pamoja na tatizo la tawahudi au autism, ila ana uwezo wa kusoma kwa wepesi na haraka sana.
Kwa muda wa wiki moja mtoto yule alikuwa amejua alfabeti zote kutoka A mpaka Z, akawa amezijua zote na kuendelea mpaka pale amefika. Ni mtoto ambaye ametuonyesha kwamba anaweza kufanya mengi.
Licha ya changamoto za kimaumbile, anao umakinifu wa kupenda teknolojia na vyombo vya kielektroniki kama vile simu na televisheni.
Ukifika in a public place anataka apatane na simu ya kila mtu. Sana sana yeye ni mtu ambaye ameonyesha kwamba ana haja sana na vifaa vya kielektroniki. Kwa hivyo ukifika mahali ambapo kuna watu wakubwa wana simu, wana laptop zao, anataka azitumie zile zote. Na wale wengi hawajui ya kwamba ni mtoto mwenye ulemavu. Ukimwangalia physically unamwona ni mtoto ambaye yuko sawa.
Ana ubunifu mwingi sana kati yake, anaweza kuandika. Mzazi wake amekuwa akihangaika ni wapi anaweza kumweka katika hali ya kufaidika kimasomo. Alijaribu kumweka katika shule ya watoto walio na ulemavu wa kusikia, lakini sasa changamoto ni kwamba walimu wanashindwa kukabiliana naye kwa ile hali yake ya hyperactivity.
Mwanafunzi Bramwel alikuwa mmoja wa mamia ya wanafunzi waliofika katika shule ya Ziwani mnamo tarehe 21 Juni kwa zoezi la ukaguzi wa aina tofauti za ulemavu na kugunduliwa kuwa na aina mbili za ulemavu. Wizara ya Elimu kupitia taasisi ya masomo maalum KISE ikisema wanafunzi wenye ulemavu zaidi ya mmoja wanaweza kushughulikiwa kupata masomo maalum wanapokuwa shuleni na wenzao wasio na ulemavu zaidi ya mmoja.
This child, it may not be possible to teach everything to this child. So identify the unique need, drive to that area.
Hii ni kutokana na kuwa mfumo wa elimu nchini na ukosefu wa vifaa pamoja na shule maalum za kushughulikia watoto hawa ni gharama kubwa.
You can put this child in a regular school system, but now advise the school system to give individualized programming. Not individualized programming will require a shift in terms of timing for activities, in terms of focus of content of curriculum.
Kwa sasa matumaini ya mwanafunzi Bramwel, mamake na walimu ni kuwa ulimwengu wa utandawazi utamwezesha kutambua ndoto yake licha ya kuwa na aina mbili za ulemavu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.